Kwa sababu ya muda tulio nao, nitaweka ajenda 4 mbele yako za maombi kwa pamoja. Na mistari yetu ya kusimamia ni ile ile tuliyokuwa nayo toka asubuhi, Isaya 41 mstari wa 21, ambao unazungumza ya kwamba leteni maneno yenu, asema Bwana. Leteni hoja zenu zenye nguvu, asema Mungu wa Yakobo. Alafu Isaya 42, Isaya 45 mstari wa 11. Bwana aliye mfalme wa Israeli akisema, niulize habari za mambo yatakayokuja, habari za wana wangu na za kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Katika mistari hiyo tutamwomba Mungu juu ya maeneo manne: mahakama, polisi, TAKUKURU. Na katika maeneo haya matatu tuombe kwa Mungu haki isimame, viwe ni vyombo ambavyo vitatumika kusimamia haki. Si kazi nyepesi kufanya kazi kwenye mahakama au polisi au TAKUKURU. Kwa wale ambao wanafanya kazi katika mojawapo ya hayo maeneo wanaelewa kitu ninachosema. Ni kazi zinalawama sana, lakini pia ni kazi zenye majaribu sana. Ni nafasi ambayo unaweza ukaitumia ukamwonea mtu na usipate shida yoyote. Ni nafasi ambayo unaweza ukatumia ukampendelea mtu na usipate shida yoyote. Lakini ni nafasi zimewekwa ili kusimamia haki katika mambo yote ya kazi ambayo umepewa. Na si tung'ang'ane huko, ili kama kuna maonezi yote yapo yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu eneo la nne ni juu ya miundombinu. Na kwenye miundombinu kuna mambo matatu ndani yake: ujenzi wa barabara za magari, la kwanza hilo. La pili, ujenzi wa barabara za treni, na ya tatu, ujenzi wa viwanja vya ndege na huduma ya ndege nchini. Ninachotamani kuona ni kwamba inapofika kwenye barabara, kwamba miji mikuu yote ya mikoa iwe imeunganishwa na lami, kwa barabara za lami, na miji mikuu ya wilaya iunganishwe kwa lami. Si swala tu la kusema barabara zinazopitika wakati wote, hata za changarawe zinaweza zikapitika wakati wote. Sisi tunataka lami, na inawezekana. Kwa wale ambao wanazunguka, shughuli zao zinawafanya wasafiri sana nchini kama sisi tunavyosafiri, unaweza ukaelewa umuhimu wa barabara. Wale waliokuja toka Arusha kama wamepita Singida wanaona tofauti yake. Pamekuwa pafupi kweli kweli. Kwa tunahitaji kuomba, maana hii barabara ya kati ya Dodoma na Babati imeshaanza kujengwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tuwaombee ili waende kwa spidi inayotakiwa, lakini pia na barabara kati ya Dodoma na Iringa imeshaanza kujengwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ziko barabara nyingi, tuombe kwa Mungu zikamilike. Zile ambazo pesa hazijapatikana zipatikane. Zile ambazo pesa zimepatikana, masuala ya tenda yanasumbua, Mungu aweze kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Na itapunguza gharama kubwa sana sana, sio kidogo, hata za biashara. Wale wanaotoka Tukuyu na Kyela na maeneo yale wataelewa, unapopita pale Kiwira kwamba unapata bado mkungu wa ndizi kisukari shilingi 1000, na zikiiva zaidi unaweza ukabishia wakakupunguzia. Unakuja Arusha kichane kimoja shilingi 2000, 3000 kichane. Na ni tofauti ya masaa 10 tu. Kama barabara ikichanja kutoka Arusha, Babati, Dodoma, Iringa, masaa 10 tu umeshafika. Maana ni kwamba watu wanaweza kusafirisha ndizi zao bila shida kwa muda mfupi. Sasa zikipita huku gharama inakuwa kubwa kwa sababu gharama ya mafuta au usafirishaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wenzetu wa Sumbawanga wanaomba kibali cha kuuza mahindi yao Zambia na maeneo mengine, kwa sababu namna ya kuyapeleka Kiteto ni kitendawili, au kuyapeleka maeneo ambayo yana shida ya chakula ni kitendawili. Lakini kuna mahindi hata wajui watayafanyia nini. Ni rahisi kuagiza kutoka Ulaya kuliko kuyatoa Sumbawanga. Serious kabisa. Ni barabara zikikaa vizuri tuko okay, kwa sababu tuna soko kubwa hapa ambalo hatujalitumia. Tuna watu karibu milioni 40 na kitu. Tujajua hii sensa itatuambia tuna watu wangapi, lakini watu milioni 40 ni soko kubwa sana. Umewahi kufikiria mmoja mmoja tu ale ndizi moja kwa siku ni mikungu mingapi? Ni kuwahamasisha, jamani, ndizi ndizi ndizi, jamani, ndizi ndizi ni nzuri kwa afya, ndizi angalau kula ndizi moja kwa siku. Mimi nakwambia inatosha kuwaondoa wakulima wa ndizi kwenye umaskini baada ya mwezi mmoja, maana hawatajua namna ya kutosheleza, itabidi wao wanaagiza ndizi kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia barabara za treni tumechelewa. Wenzetu ni magari machache sana yanayosafirisha mizigo mizito kwenye barabara za magari, zinabebwa na treni. Lakini pia usafiri ambao ni wa utulivu wa abiria ni wa treni kuliko wa gari. Lakini hatuna treni za kutosha. Kwa hiyo tuombe kwa Mungu hizo barabara zitengenezwe, lakini pia treni ziwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na zilizoko zikarabatiwe zikae sawa sawa. Wale mnaosafiri kwa treni mnaelewa. Wale wenzangu wanaotoka Kigoma wanaelewa kitu nasema. Ambao hawajasafiri kwa treni kwenda Kigoma hawezi kuelewa. Lakini sisi tumesafiri kwenda Kigoma kwa treni. Kutoka hapa tumeenda mpaka Kigoma kwa treni. Tuliacha magari hapa. Siku nyingine tukawa Tabora, tukaacha magari Tabora, tukapanda treni. Ndipo tulipogundua hakuna first class behewa la kwenda Kigoma. Alipo. Kama sisi tunataka first class, wanasema hakuna. Mkitaka muagize Dar es Salaam. Serious kabisa. Tuliagiza Dar es Salaam behewa la first class, likaandikwa Mwakasege. Likatoka Dar es Salaam limefungwa hivyo. Limefika Tabora, station master anasema behewa lako limekuja, unasafiri lini? Tukapanda, Tumefika Kigoma, station master ananiambia behewa lako lipo, nalifanyaje? Unarudi nalo? Nilirudishe. Mtu mmoja akatutazama akatuonea huruma. Safari moja tumeenda namna, akasema nitawalipia tiketi za ndege wote. Akatulipia timu nzima kwenye ndege. Nikamwambia station master, pakia abiria, rudisha hiyo treni Dar es Salaam. Na unatoka hapa masaa 36, 36 kutoka Dodoma, 36. Alafu kesho yake unasimama kuhubiri. Huna uhakika kama ni mungurumo wa sauti ya Mungu au ni wa treni. Hallelujah. Kwa tunacheka, lakini maeneo mengine ni magumu sana kupita. Wale wenzangu wanaotoka kusini kule Mtwara, Ruvuma wanaelewa kitu nasema. Asante Yesu, barabara zimeanza kutengenezwa. Zitapunguza sehemu kubwa sana, hata watu wa Sumbawanga wanawekewa lami angalau. Lakini tunahitaji lami mpaka Mpanda. Bwana Yesu asifiwe. Na viwanja vya ndege. Kila mkoa unatakiwa kuwa na kiwanja cha ndege kizuri. Kwa sababu Watanzania wana shekeli sasa. Wanaweza kupanda ndege kabisa. Maana kwa nini katikati ya Arusha na Dar es Salaam kuwe na flight karibu 7, 8, 9 kwa siku? Kwa nini miji mingine isipate kitu cha namna hata basi, hata kama ni flight moja au mbili kwa siku? Lakini unajua hii ni biashara. Huwezi kupeleka ndege mahali ambapo hapajakaa sawa. Niliwauliza watu wa Precision, kwa nini mmekatisha ndege Kigoma? Wakasema kwa sababu ya kiwanja kinarusha mawe. Sema na lile jiwe likipiga bati moja kwa chini, kutengeneza lile bati ni dola 20,000. Sema dola 20,000 hiyo gharama tunaweka kwenye tiketi ipi? Kwa wakasitisha kwenda. Air Tanzania walikubali kwa sababu ndege zao ziko juu kidogo, matairi yao ni marefu. Za Precision ziko chini kidogo. Na wenyewe ndio wakapata shida tena. Kwa hiyo tunahitaji kuomba kwa kweli ili viwanja vikamilike, vifike na viwe katika kiwango cha lami. Niliwahi kwenda na ndege Karagwe, Bukoba. Tulitua kwenye kiwanja kimoja kina majani, alafu kina mahali pana nundu hivi. Yule pilot anasema unaona hapo? Ambia wapi? Anasema hiyo nundu hiyo, hiyo nundu. Ukiteremkia nyuma ya hapo tu unajibamiza na unamaliza ndege. Sasa unajiuliza kwa nini kama ndege zinakuja mara kwa mara, kwa nini kisiwekwe lami? Kwa hiyo hebu tuombe kwa Mungu na mashirika ya ndege yaongezeke, maana yakiongezeka na bei inapungua ya tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaombea watu wa Air Tanzania, hiyo ndege iliyobeba bendera ya taifa ikae vizuri, kwa sababu hakuna sababu kwa nini isikae vizuri. Hakuna sababu za kimsingi, hakuna sababu. Kwa sababu kama Precision inaendelea hapa hapa, Air Tanzania inajitetea. Hakuna. Kwa tuombe kwa Mungu kinachokwamisha kiondoke, ili hizo ndege ziweze kufanya kazi. Kama kuna watu wengine wanataka kuanzisha kampuni za ndege, waanzishe. Zikiwa nyingi zinatusaidia sisi. Saa nyingine sisi tunataka kusafiri kwa haraka kwa ajili ya kwenda kwenye mikoa mingine, au saa nyingine mmechoka, mnataka kupunguza masaa ya barabarani, unatafuta ndege, hakuna. Kuna siku nimetoka Marekani, nimeteremka Arusha.
Siku kama leo, kesho yake natakiwa kuanza semina Tabora saa 10. Unafanyaje? Nimesafiri kwenye ndege masaa 13. Utanisafirisha kwa gari mpaka Tabora niwahi semina, unafanyaje? Tukajadiliana na mke wangu, akaniambia ngoja nitafute ndege ya kukodi. Kwa akatafuta akapata. Sikumbuki alilipa ngapi, dola 2000, 2000. Kutupeleka mimi na mama Tabora tuwahi semina, dola 2000. Dola 2000 ni milioni ngapi? Milioni 3, milioni 4, milioni 3 karibu. Unaiweka kwenye bajeti ya semina ipi? Lakini zingekuwepo ndege za kawaida kwamba bwana kuna ndege kutoka Arusha kwenda Tabora, si unapanda tu, unalipa laki zako 2, laki zako 3, lakini unataka kuwahi. Kuna wakati tulikuwa watu wa Dodoma hapa hawakujua, walifikiri nipo, kumbe sipo. Hema limejengwa, watu wameingia, mimi niko Ufaransa. Watu wa British Airways wanatafuta Dar es Salaam, wanatafuta namna ya kuhakikisha nimefika Dodoma mapema. Tafuta kila ndege wako, tafuta, tafuta, nitoke Paris niende London nirudi, tafuta kila ndege iliyopatikana ya karibu sana ni ya kunileta Nairobi. Kufika Nairobi nikakuta ndege imeshaondoka ambayo ilikuwa ni connect Kenya Airways. Nampigia simu mke wangu, naambia nakosa ndege. Saa hiyo ni asubuhi, semina naanza mchana. Nikamwambia sasa jiandae kuhubiri, kwa sababu ndege niliyopata ni ya saa 8, inaingia Dar es Salaam saa 8 mchana, na natakiwa kuanza semina Dodoma saa 11. Saa hiyo ameweka gari standby airport kunisubiri, ndege hamna, sijawahi. Maana ningeteremka na ile asubuhi, ningeingia Dar es Salaam saa 2, ningeingia kwenye gari labda saa 7 nimeshafika, ningepumzika kidogo. Sijawahi ndege. Ndege itakayoniwaisha ni saa 8 mchana. Akasema ngoja nifikiri, ngoja nifikiri. Baadaye akanipigia simu, akasema tutafute ndege ya kukodi, tutafute ndege ya kukodi. Tukaanza kutafuta ndege ya kukodi Dar es Salaam, ikapatikana. Nimeteremka saa 8, nikapokelewa na viongozi wa uwanja wa ndege na kunikimbiza spidi kwenye eneo la ndege ndogo. Saa ile watu wameshaanza kuja uwanjani Dodoma, wanafikiri nipo. Nikaenda kwenye ile ndege, pilot akanipokea, nikaitizama ile ndege, ni ya zamani kidogo. Unaanza kufikiri itanifikisha kweli? Lakini ndio iliyopatikana, zingine zote zimekodishwa, zingine ni ghali, walitucharge sijui dola 1000 nafikiri, dola 1000, na tulipe na pilot kulala. Pilot ananiambia tukae wote hapa mbele, naambia weka huko, nataka hiki kiti cha nyuma peke yangu kwa sababu nina seminar, lazima nijiandae. Akasema okay sawa, tuondoke. Nikamwambia usiondoke, ngoja tuombe. Kwa tukaomba, alafu tukaondoka. Nikamwambia Dodoma lazima ufike kabla saa 11. Akatazama saa 11, nikamwambia saa 11 lazima nisimame. Akasema okay, okay, okay mwalimu, nitajitahidi, nitajitahidi. Kama hakuna mawingu mengi nitajitahidi. Tukaondoka. Na mimi nikaendelea kujiandaa na semina. Naandika notes kule nyuma. Waimbaji wakaanza kuimba. Mimi niko hewani.
Tumefika karibu, akaniambia nafikiri tutawahi, nafikiri tutawahi, nafikiri tutawahi. Saa hiyo ni saa 11 kasoro hivi. Nikaambia nipitishe juu ya kiwanja. Akanipitisha juu ya kiwanja, tunaona uwanja umejaa watu. Watu wanafikiri niko nyuma kule kwenye hema nasubiri kuingia. Nikateremka uwanja wa ndege, mke wangu na wengine na mzee Solomon wakanipokea pale na wenyeji pia. Sasa wananionea huruma maana sijapumzika, nimelala kwenye ndege, nimeshinda uwanja wa ndege. Wananiambia sasa ukanawe. Nikaambia kwa ajili ya nini? Sasa unaenda kuhubiri? Nikaambia hakuna. Watu wanasubiri twende uwanjani. Ila sasa twende pale kwenye gari nifunge tai. Maana nilikuwa nimevaa suruali na shati na koti tayari, kasoro tai. Kwa nikaenda kwenye gari nikafungua sanduku, nikatoa tai nikafunga. Kamuuliza mzee Solomon nimekaa sawa? Akaniambia imekaa sawa. Tukaenda uwanjani. Tukafika uwanjani, waimbaji wanaabudu na mimi naingia. Kwa nikapitiliza kusimama. Watu wanafikiri nilikuwepo. Nikafundisha risali zima, nikaita watu wakaokoka. Tukamaliza pale, ndio niende nitafute maji yako wapi, nitafute chakula kiko wapi. Kwa ninachokuambia kwamba hebu tuombe. Hakuna kitu kibaya kama nilipogundua ya kwamba kuna siku usipokuwa mwangalifu hakuna ndege inayoingia Tanzania kutoka Ulaya. Nilikuwa sijajua hiyo kitu. Au ni ndege moja tu kwa siku inayoingia nchini kutoka nje, ndege hii. Miaka 50 ya uhuru. Siku hiyo ndio nilijua kwamba tuko mbali. Ilinifundisha kuanza kuomba. Kwa ninapokusemesha hii ni kukuwekea mzigo, wengine wanaweza wasione hilo. Lakini kama unataka kwenda kwa spidi ya Bwana kwenye kazi yake, usafiri ni muhimu. Kwa wafanya biashara usafiri huu ni muhimu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaomba tusimame na waimbaji wasogee hapa. Jiachie kwa Bwana kwa ajili ya hizo ajenda. Tubu mbele za Bwana kwa kadri tulivyokuwa tukifundishana hapa. Ombea hayo maeneo manne: mahakama, polisi, TAKUKURU na miundombinu, kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, ili Mungu aweze kutusikia. Niliwahi kuwauliza watu wa ndege, kwa nini hamwendi Dodoma? Kila mtu anakupa jibu la kwake. Hallelujah. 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 Ukiweza kusimama unaweza kusimama ili usije ukalala. Unaweza ukalala hapa kesho ukakuta wenzako wameshaondoka. Hallelujah. Lakini pia naelewa ya kwamba unajua kuomba ni kazi, watu wanachoka kusimama. Stamina zinatofautiana, umri pia unatofautiana.
Ooh, yeah.
Yesu,
Yesu, Yesu, ooh, yeah.
Yesu, oh yeah, Yesu,
Yesu,
Yesu, oh yeah, Yesu, jina lako lina nguvu.
Yesu, jina lako mwambie Yesu,
Jina lako lina nguvu.
Ita Yesu.
Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, jina lako lina nguvu.
Mwambie Yesu kwa sauti kubwa jina lako Bwana.
Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, jina lako lina nguvu.
Mwambie Yesu peke yake kwa sauti kubwa jina lake.
Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, jina lako lina nguvu. Yes, Lord. Yes, Lord. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya hayo maeneo manne: mahakama, polisi, TAKUKURU na miundombinu. Achilia toba yako. Achilia toba yako. Toba inampa Mungu halali wa kuingia mahali ambapo unafanyia toba. Toba maana yake Mungu unahitaji msaada wako. Toba maana yake Mungu ni rehemu, kuna mahali sikufikia kiwango ulichokuwa unataka. Toba maana yake Mungu unisamehe kwa sababu sikuenda sawa na jinsi mapenzi yako katika eneo hilo. Toba maana yake Mungu, katika ghadhabu kumbuka rehema. Toba maana yake Mungu, katika udhaifu tulio nao achilia uweza wako. Yes, achilia toba mbele za Bwana. Rako shikarandara basako roboshata. Rando roboko rasikiria sako. Rando tira basando robotika rabashando roboko. Rapo koria sikitara bakora mandara. Yes, ukisikia kutembea tembea sawa, ukisikia kupiga magoti sawa, sema na Mungu. Ukisikia kukaa sawa, sema na Mungu. Karobonda rabasako roboshata. Rando robokori andarabasiko robokotika rabashanda. Yes, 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 yes. Karabashanda rabakoria sako roboshanda. Riko ndorobokundi ya sakarabashato robokora. Rando robokuria ndarabasako robosanda. Riko ndarabasako robokoti. Rindo robosaka rabashanda rabasako roboshata. Riko poko risanda rabasi. Rika ndarabakora basako ndarabasika. Rika ndaramako ndarabasako roboko. Rindo shita rabasoko tika ndara. Mungu tunaomba toba kwako wewe uliye hai. Mungu tunaomba toba kwako wewe uliye hai. Upate kuturehemu e Bwana.
Katika mambo yote ambayo unatizama katika mfumo wa mahakama katika nchi, mfumo wa polisi katika nchi, mfumo wa TAKUKURU katika nchi, mfumo wa miundombinu katika nchi, katika jina la Yesu Kristo, wewe unayepima na kuchekecha na kuangalia kuona hapo pamepungua, tunajua ukachekecha na ukaona upungufu tulionayo katika hayo maeneo, nasi tunaomba toba kwako Bwana, pamoja na wale wote ambao wanahusika katika hayo maeneo. Mungu, tunaomba uturehemu, tusamehe katika jina la Yesu Kristo. Utusamehe Bwana. Achilia toba, achilia toba, achilia toba, ili Mungu aweze kutusaidia kusimamisha haki kama vile taasisi hizo ziliwekwa kufanya hiyo kazi pamoja na majukumu mengine walio nayo, lakini kusimamia haki. Rakora bashakorobasaka rando rika pakarasika, ili mahali pale ambapo pana uonezi upanguliwe. Kando robo sikarabashata rambo narabasiko robokoria narabasaka. Yes, yes, yes. Karabashanda rabakoria saka. Rando robokoria sako robo shanda rabasika rabashata. Rando robokoria narabasiko roboko shata. Karobondarasi karabashanda rabasako. Rikanda rabasanda rabakorianda. Rika pakorobo shanda rabasika. Rando robokorianda rabasako roboko. Rianda rabashata rabakorianda rabasako robo. Rikando robokorianda rabasaka rabashata. Yes. Yes, yes, yes. Karabashaka. Omba toba kwa ajili ya rushwa kwenye maeneo yote hayo manne. Rabo koria sakarabashaka. Pamoja na kwamba si kila mtu anahusika, lakini hata kama ni mmoja amehusika, inatosha kuachilia roho ya dhuluma. Maana palipo na rushwa pana dhuluma. Maandiko yako wazi kabisa, palipo na rushwa hakuna haki. Karobonda rabasiko roboshita rabasana. Usisahau kuomba toba kwa ajili ya hilo. Karobo shaka. Karabanda rabasako roboshata rabasika. Rando robokori andarabasako roboshata. Rika ndarabasako robokori andarabasaka. Rando robokori andarabasika. Rando robokoshata rabasaka. Yesu, usisahau kuomba toba juu ya mazingira ya kazi kwa wanaohusika katika hayo maeneo. Mazingira mengine ni magumu, si marahisi.
Kanda rabato roboshita rabasaka. Karobo shanda rabasiko roboko. Rando robokori anda rabasako roboko shita. Rikanda rabasanda rabakoria sa. Rando tika rabasako roboko shita. Rando robokori anda rabasako roboko shita. Yes, fungua kinywa chako, sema na Mungu anakusikiliza. Leteni maneno yenu, maandiko yanatuambia Mungu anatushauri. Leteni maneno yenu, leteni hoja za nguvu juu ya hayo maeneo. Unataka Mungu afanye kitu gani? Anasema haya niagizeni. Ni nafasi ya nadra Mungu kukupa heshima ya namna hiyo. Unatakaje? Unatakaje? Unatakaje juu ya mahakama? Unatakaje juu ya polisi? Unatakaje juu ya TAKUKURU? Unatakaje juu ya miundombinu ya nchi? Unatakaje juu ya barabara? Unatakaje? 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 Robo rika shanda rabase. Jiachie kwa Bwana. Maombi yako ni muhimu ili Mungu aingilie kati, mkono wake upite, uvunje kila cha adui, uvunje kila kitu ambacho kinasababisha haki isitendeke. Waombee mahakama na mahakimu na wote wanaofanya kazi katika eneo hilo, uwepesi wa kazi, ili kesi walizonazo nyingi ziweze kuisha, zile ambazo hazina sababu ya kuendelea kuahirishwa na kuahirishwa na kuahirishwa zifutwe au zimalizike. Karobo shandarabasa korobosa. Omba, maana Mungu anasema leta hoja zako, unatakaje? Leteni maneno yenu, asema Bwana. Leteni hoja za nguvu, asema Mungu wa Yakobo. Karobo shandarabasako. Rando robokoria ndakarabase. Rando robokoria sakaroboko. Randa rabakoria.